Na HUJAAMUA kuifanyia kazi. Haleluya. Wewe unajua ukija hapa kanisani wakati wa maombi wewe unapiga miayu, unasinzia. Tangulia basi. Fika mapema kabla mtu hajaingia. Ziwasilishe hoja zako kwa Mungu, ili wakati wa usingizi ukifika wewe mapema umeomba. Utafanya hivyo. Haleluya. Zakayo akatangulia. Na sikutangulia tu, akapanda juu ya mkuyu.
Yes.
Haleluya. Na huyu bwana alipiga mahesabu. Hakupanda mkuyu tu ambao ni mkuyu tu, hapana. Alipanda mkuyu ambao ulikuwa umemea mahali pasawa, karibu na njia mahali pale Yesu Kristo angepitia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Akapanda pale. Lengo lake ni kumjua huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Akajua kabisa nikipanda hapa juu, hata kama huyo bwana amezingirwa na watu, nikiwa hapa juu nitamuona.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema Yesu alipofika pale akamwita kisha kwa jina. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo anawapenda wote, habagui. Halo. Yesu Kristo anawapenda watu wote pasipo kubagua. Na uzuri ni kwamba anakujua vizuri. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatupenda sote na habagui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shughuli ya Kristo iliyomleta hapa duniani ni kuwaokoa waliokuwa wamepotea, kuokoa wenye dhambi. So Yesu Kristo anawapenda wote, wale wema na waovu. Sababu ni gani? Wale waovu huwapenda sana kwa sababu kazi yake aliyomleta hapa ni kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule umati ulinungunika baada ya kwamba Yesu amesimama kwa ajili ya jangili mmoja aliyekuwa akiwapora watu hela zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu bwana alikuwa ni tajiri na alikuwa ni mtoza ushuru. Kama ilikuwa ni ule mshahara wake tu ambao anaupata, pengine hangepewa hili jina la utajiri. Lakini kulingana na maandiko tunapoendelea kusoma hapo chini, inakaa kana kwamba huyu bwana mbali na kile kiwango cha sawa ambacho alikuwa ni akichukue kwa watu, aliongeza juu ili apate za mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Wajua alimwambia Yesu Kristo nini? Baada ya kwamba ameitwa kutoka juu ya mkuyu, alishuka kwa haraka sana. Na Yesu Kristo akamwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Haleluya.
Amen.
Alipoambiwa maneno haya na Yesu Kristo, ule mstari wa 6 maandiko anasema akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Halo. Akamkaribisha. 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Pole pole, mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa Maskini. Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alikuwa hajanyang'anya kwa hila huyu bwana hangeamua kurudishia watu mara 4. So inakaa kama aliambiwa alikuwa kodi ni shilingi 2,000 kwa mwezi. Huyu bwana huenda akawa anachukua elfu ngapi? 4. Zile mbili akipeleka kule zitakohitajika zipelekwe, mbili zilikuwa ni za mfukoni. Ndio posa watu walikuwa wamemjua kwamba huyu bwana ni mtu mwenye dhambi. Yesu Kristo aliposema inanipasa leo kuingia nyumbani mwako, watu wote wakanung'unika na kusema anaingia kwa mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini lengo la Yesu Kristo ni kuokoa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ana shughuli na mtu siku ya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ule udhaifu ulio nao, ukiwa utautumia huo udhaifu wako, Yesu Kristo atakuwa na shughuli na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uzuri Yesu Kristo akiwa na shughuli na wewe, upende usipende, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akianza kuwa na shughuli na mtu, haijalishi kulikoni, wewe utabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dhambi imekusumbua kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko ulivyo kwa sababu hujaamua kutoka ndani ya moyo umtafute Yesu ni mtu wa namna gani. Maana yeye Yesu Kristo ana shughuli na wale wenye dhambi ili aweze kuwaokoa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kwamba Zakayo ameutambua udhaifu wake ni ufupi, alipoamua kuufanyia kazi ili amuone Kristo, Kristo akamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, pengine hunielewi. Yesu Kristo akamuona. Na maanisha hivi, Zakayo alimuona Yesu, na Yesu Kristo hata akatangulia kumuona huko juu kabla hata Zakayo atafute kujua katikati ya lile kundi Yesu ni yupo. Maana unaposoma maandiko vizuri, maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo alifanana na wanafunzi wake kwa kunena, kwa kutembea. Ndio posa Petro hata alipokuwa anajificha katikati ya lile kundi asijulikane kwamba yeye naye alikuwa pamoja na Kristo. Kwa mara tatu akatambuliwa. Akaambia hata huyu naye, huyu bwana naye huyu, akasema simjui. Akajificha, hata kutembea kwake huyu naye ndiye. Haleluya.
Amen.
So Zakayo alikuwa na kipindi kigumu cha kumtofautisha Yesu na wanafunzi wake katikati ya lile kundi. Lakini Yesu Kristo akamuona mapema na akamuita kwa jina na kumwambia shuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kwa ati ashuke tu, Yesu Kristo akawa mgeni asiyealikwa katika nyumba ya Zakayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Hata wewe najua uko hapa umenungunikwa, lakini wewe ni vile tu hujajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kwa nguvu, lakini wananungunikwa. Zakayo alinungunikwa kwa sababu walisema ni mwenye dhambi. Wasijue ya kwamba siku ile wokovu ndio ulikuwa umeingia katika nyumba ya Zakayo. Haleluya.
Amen.
Kwa ujio wa Yesu Kristo katika nyumba ya Zakayo, vikamfanya Zakayo kufanya mambo yaliyoushangaza ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Alifanya Zakayo ni yale ambayo alikuwa anayaongea, ya kwamba yalikuwa anadhihirisha kweli kwamba huyu bwana alikuwa ni mwenye dhambi kweli. Haleluya. Ule mstari wa 8 unasema hivi: Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo haya yakaugusa moyo wa Kristo. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.